Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote waaminio katika Kristo Yesu na wasalimu. Leo naleta somo linaloitwa theology. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa Biblia. Kwa nini nafundisha somo linaloitwa theology? Leo vyuo vingi vya Biblia wanafundisha theology. Mtu anaposema kwamba anaenda kujifunza Biblia, anaenda kujifunza Biblia kana kwamba ataijua Biblia. La hasha, anaenda kujifunza theology nje ya Biblia. Theology ni mafundisho ya mpinga Kristo, ni mafundisho ya Freemason, ni mafundisho ya mashetani. Ndio maana mchungaji yeyote anayeenda kusoma theology haijui Biblia. Ukimuuliza maswali mmegombana, na anakufundisha nje ya Biblia, mapokeo, maneno ya moyo wake. Wako kwa ajili ya kuvuruga watu, wako kwa ajili ya kutenganisha watu katika jamii, wapo kwa ajili ya kutofautisha watu katika Kristo Yesu. Na ndio maana mchungaji akiongea neno hili, mchungaji huyo huyo atakayeongea kule haongei neno lile tena. Kwa hiyo wanaweka mgawanyiko katika mafundisho. Na wanafundisha watu kwamba msiwaamini watu wa nje, msiwaamini watu wa nje. Kwamba waamini wachungaji wenyewe tu. Kwa hiyo tukimuona mtu ambaye anasali kwenye hao makanisa yanayofundisha theology, makanisa yaliyoenda kwenye vyuo vya Biblia, ukimwambia ndugu yangu unachokitenda ni dhambi, atakwambia wewe sio mchungaji wangu, wewe ni nabii wa uongo. Halafu anakwambia pia hiyo Biblia unayoisoma ndio zile Biblia za mpinga Kristo zilizoingia, sio Biblia ya ukweli. Kwa hiyo wanafundishwa kuyapinga mafundisho ya huko nje, wanafundishwa wasionywe na mtu mwingine yoyote. Ndio mafundisho yanaitwa ya theology, kupingana na Biblia. Sisi hatupo kwa ajili ya kupingana na Biblia, tupo kwa ajili ya kuifuata Biblia katika Yesu Kristo. Lakini wote wanaofundishwa na hawa wachungaji, haya makanisa wamepotea, wako katika kupotea. Kwa sababu wao wanawafundisha wao wakati vitu vyenyewe wao hawavifanyi. Mathalan, kuna hii niliongeaga juzi kuhusu maadili. Maadili. Mchungaji anakufundisha kwamba Mungu haangalii mwili, wewe vaa suruali, vaa kimini, sio dhambi. Sasa hayo maadili wanao mtaani huko yatafundishwa vipi? Au wanaovaa vimini, wanaovaa nguo za aibu watafundishwa vipi kama wewe umewaruhusu wavae vile? Kwa hiyo tunagundua kwamba theology zenu ni athari kwenye ulimwengu wa sasa. Yana madhara katika dunia tunayoishi leo. Sidhani kama unaweza kumkuta mtu ambaye amevaa suruali ukamkuta anakemea pepo huko mtaani, lazima ushangae. Sidhani kama kuna mtu ambaye mwanamke ambaye amevaa kimini ukamkuta anakemea pepo huko mtaani. Sidhani kama yupo. Sidhani kama mtu mwanamke amevaa nguo za aibu anakemea pepo huko mtaani. Mimi sijai kuona, labda nyewe mmeona mniambie. Angalia theology inavyoleta madhara katika jamii, inavyoleta madhara kwenye miili ya wanadamu. Leo tunaamini theology, wanatuaminisha theology, tusiamini maandiko mengine nje, tuamini wao tu wanachotuambia. Hawa wachungaji ni wachungaji wanaofundisha mafundisho ya Freemason, mafundisho ya mpinga Kristo. Hatuko katika Kristo kabisa. Kwa hiyo nataka niwaambie kabisa tusiamini theology ya wachungaji. Amini Biblia. Biblia iliyobadilishwa ni Biblia aina mbili tu. Kuna hii Biblia ya Mashahidi wa Yehova. Hiyo wameandika wao 2013. Watu ukiichukua ukaisoma, wameweka Yehova nyingi sana kwenye Agano Jipya wakati hicho kitu hakipo. Wao ndio wapinga Kristo, na wenyewe tena nitaanza nao. Mwanzo nilianza na Wasabato, nao pia nitakuja nao kama ni wapinga Kristo, Mashahidi wa Yehova. Alafu kuna hii Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa. Hii Kiswahili cha kisasa ndio na yenyewe ni Biblia pia mpinga Kristo, imeandikwa 2023. 2003, sio 2023, 2003. Kwa umoja wa maaskofu wote wa makanisa yote. Kuna vitu wamevipunguza vingi tu. Wamevipunguza vitu vingi. Wamepoza vitu vingi. Sisi hatuna Kiswahili cha kisasa. Kuanzia Nyerere aliweka lugha ya Kiswahili, tunaongea lugha moja wote wa Tanzania. Tofauti ni lafidhi. Mchaga anaongea Kichaga, Muha anaongea lafidhi yake ya Kiha, Muhaya anaongea lafidhi yake ya Kiha, lakini Kiswahili ni kile kile. Tunaelewana. Kwa hiyo hakijabadilika kitu. Sisi tunaongea lugha hii moja, haijawahi kubadilika. Hizo ndio Biblia zilizobadilishwa. Biblia ya Mashahidi wa Yehova na hii Kiswahili cha kisasa. Habari Njema. Ndio Biblia iliyobadilishwa peke yake. Hizo ndio Biblia za mpinga Kristo. Lakini Biblia iliyoandikwa 1990 na kitu hapo 97 sio 92, hiyo ndio Biblia ambayo tunaisoma ambayo imetafsiriwa kwenye kitabu cha King James. Hiyo ndio Biblia tunayoisomea Afrika Mashariki. Kiswahili ni kile kile. Kwa hiyo hiyo theology wanaofundisha hao mabwana wanatupoteza. Hao ni wapinga Kristo. Tusiwaamini hao wachungaji, hao ni madevo, wanamiliki magari, manyumba, wanaishi kama wafalme, watumishi wao hawajui Biblia, hawajui mafundisho yoyote.
Wana yani afadhali ya sisi ambao hatuwaamini hao wachungaji kuliko wao ambao wanaamini hao wachungaji, maisha yanayoishi ni shida. Yaani unakuta na kutolea yani anakuambia nimeokoka nampenda Yesu. Lakini akianza kuuliza shida za yani matatizo ya maisha yako utaogopa. Utasema sasa huyu hivi vitu anavyoniambia na yeye anasema ameokoka, mbona haviendani? Kwa sababu wao wachungaji wanawadanganya. Wanawadanganya hawa, sijui wachungaji, sijui makanisa, sijui maaskofu, sijui manabii, ni waongo, ni matapeli, wanafanya kazi kwa mpinga Kristo. Natakiwa siku moja waje tuwahoji wajibu haya hoja zangu hizi na hizi hoja za watu wazijibu, maana sisi tunapata shida kuhubiri injili mtaani katika Yesu Kristo kwa sababu yao. Watu wanashindwa kuokoka. Kama jana nimeenda kumhubiri Yesu sehemu, akatokea mwanamke anasema yeye anawaamini manabii kama Mwamposa, ana mafuta na maji. Huyo mwanamke amevaa suruali, ana brichi, ni malaya. Nikamwambia sasa mbona matendo yako hubadiliki kama una yule jamaa anakubadilisha? Eti mimi namwamini nabarikiwa na mafundisho yake. Kwa hiyo wao wale wako kwa ajili ya fedha hawabadilishi watu tabia. Hawabadilishi watu tabia. Wewe huwezi kuokoka usio na sifa ya kwenye Biblia. Shetani kazi yake yeye habadilishi watu. Yeye atakupa miujiza, atafanya unachokitaka wewe, utaenda utasali, atachukua hela, baadaye atakuja atakuzika, lakini kwenye maadili hakufundishi. Shetani anajua, anakupa kila kitu, miujiza, pesa anakupa, lakini hana maadili. Shetani hana maadili. Kwa Kristo tu ndio kuna maadili. Kristo ndio wa kweli, Kristo ndio wa pekee, Kristo ndiye Mungu wa kweli, Mungu mwenye kuokoa. Hakuna mwingine, hatuna mwingine. Kama kuna Mungu yote anayemzidi Yesu uwezo aje. Yesu sio mafuta, Yesu sio maji, Yesu sio theology. Kama kuna mtu anayemzidi Yesu uwezo aje, si mimi nitamwamini. Yesu ndo tunayemwamini, Yesu ndo wa pekee, Yesu ndo tuliyomsubiria aje hapa duniani kumhukumu kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Aliyefanya mema kwa hukumu ya haki, aliyefanya mabaya kwa hukumu ya kifo. Kwa hiyo sisi tunayomwamini Kristo, tunamwamini Kristo, tunatumainia Kristo, tunaishi katika Kristo, tumwamini Kristo, hatuamini manabii wala mitume wala wachungaji wanaotupotosha. Hawatufundishi Biblia kujua. Endelea kufuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea. Asanteni.